Kusudi la Mungu. Lakini pia hakuna maisha nje ya kusudi la Mungu. Na pengine asubuhi ya leo tapenda angalau tu kwa uchache kuzungumza juu ya gharama ya kuishi kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha ya kwako, na maisha yanayoongozwa na kusudi la Mungu katika maisha ya kwako, sense of purpose. Katika kitabu cha Luka mlango wa 22 mstari wa 42, Yesu Kristo mwenyewe asema hivi: na Yesu akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatendeke, kikombe hiki kiniepuke. Ilikuwa ni gharama ya jasho la damu, na ilikuwa ni gharama ya machozi mengi na jasho la damu Gethsemane, wakati Yesu anaendelea kukazana kubaki kwenye kusudi la Mungu. Inawezekana wakati mwingine ukasikia juu ya theolojia na falsafa ya kusudi la Mungu katika maisha ya kwako, lakini ukitaka kujua gharama ya kuishi kwenye kusudi la Mungu, uende pamoja nami kama mtheolojia usome katika kitabu hicho cha Luka ule mlango wa 22 na mstari wa 42 na mistari mingine. Pale Yesu alipokuwa Kalvari, ilimgharimu jasho la damu na machozi mengi na mashaka kuishi kwenye kusudi la yeye kuwa mwokozi wa ulimwengu. Lakini alifika mahali kwa sababu ya mashaka ya kibinadamu na kwa sababu mara nyingi kinachotuondoa kwenye kusudi la Mungu ni ile self-doubting, yaani kule kujionea shaka. Kila mara umesikia nikizungumza hapa, never doubt yourself. Lakini kinachotuondoa mara nyingi kwenye kusudi la Mungu ni mashaka binafsi na kujionea shaka. Na Yesu alijionea shaka. Malaika alipomwambia Mariam, Mama Maria, utazaa mtoto atakuwa mwokozi wa ulimwengu. Malaika walishasema naye mara nyingi, lakini Yesu ametoka kwa Mungu, waliagana katika kitabu cha Isaya, nitume mimi na ni mimi nitakayekwenda niwaokoe watu hawa. Lakini alipofika kwenye uhalisia wa maisha, aliona mashaka juu ya lile kusudi la Mungu kwenye maisha ya kwake. Sasa huyu ni Yesu. Lakini inapokuja kwako, hii ni habari nyingine. Kuna mambo mangapi ya kusudi la Mungu kwenye maisha ya kwako ambayo umeyaonea shaka? Lakini sisi tunasali katika sala ya Baba yetu kila siku tukiomba na kusema, ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe na ulitakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa maana kusudi la Mungu kwenye maisha yako hapa ni reflection, ni picha inayotoka kwenye kiti cha enzi na kwenye ufalme wa Mungu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akupe neema ya kuishi kwenye kusudi. Na ikiwa umetoka kwenye kusudi kwa namna yoyote ile, jamii ya watu inaweza kukutoa kwenye kusudi. Mamlaka inaweza kukutoa kwenye kusudi. Lakini pia nafsi yako na mashaka binafsi yanaweza kukutoa kwenye kusudi. Lakini namna unavyoangalia mambo, nature ya vitu unavyokutana navyo, yanaweza kukutoa kwenye kusudi la Mungu na kwenye kusudi lile ambalo Mungu amekusudia uwepo juu ya uso wa nchi. Lakini Afrika ni pabaya zaidi, kwa sababu uchawi unarogwa, unatupiwa ndumba, unatupiwa kisirani kabisa, unaondolewa kwenye kusudi. Kwani hatuna watoto waliokuwa wanaongoza vizuri darasani, na likizo hii wakirudi nyumbani baada ya matokeo, wazazi wanaenda kuuliza nani ameongeza darasani, nani amekuwa wa kwanza? Anarogwa na wazazi wachawi wote. Kama huko darasa anasoma na watoto 40, kama kuna wachawi 20 au 30 wanamshambulia yule mtoto, na kesho na kesho kutwa unakuta mtoto afanye vizuri. Na ndiyo maana nakwambia wazazi wengi wanaombeaga watoto wao, wanasema, Mungu, mchungaji, nimemleta mtoto wangu naona hafanyi vizuri shuleni. Sawa, na tunawaombea hapa madhabahuni.
Lakini laiti ungelijua mtoto wa kuombea ni yule anakuaga wa kwanza. Yaani huyo ndio umuombee kila siku na kutoa sadaka kwa ajili yake. Anarogwa. Tunazo historia, tunazo shuhuda nyingi. Mtoto mmoja alikuwa anaongoza sana, walibadilishana tu. Amekuja darasani, akamwambia naomba unipe kalamu yako, tubadilishane kalamu. Akabadilishia kalamu, huyu akaandika na kalamu ya huyu. Tangu hapo mtoto anakuwa wangapi huko haelewi. Saa ya kuamka ndiye analala. Kuna mwingine walimleta mpaka hapa anakoroma usingizi wa mauti. Saa ya shule ikifika analala, lakini alikuwa bright. Kusudi, gharama ya kuishi kwenye kusudi. Sasa Afrika ni babaya zaidi. Waweza kurogwa kabisa, ukaona mtoto haendi kama ulivyokusudia. Si maisha yake, anaishi maisha mengine. Wengine wamefukuziwa mapepo, wengine wamefukiwa kwenye makaburi, wengine wamefungwa na vitambaa vya sanda, wengine, kila mmoja kwa namna yake na kwa njia ya tofauti. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu katika maisha ya kwako, nataka nikuambie, ishi na umuombe Mungu akusaidie kuishi kwenye kusudi la maisha ya kwako. Sema amina. Haleluya. Lakini pia gharama ya kusimamia na watoto wako wabaki kwenye lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mimi najiuliza kama Yesu alisongwa kiwango cha kufika mahali anataka kukataa ule utume mtakatifu akiona mashaka, lakini aliomba mapenzi yako yatimizwe na ulitakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Musa alijionea shaka akakataa alipoitwa kwenye kijiti kinachowaka bila kuteketea, akamwambia Mungu, mtume mtu mwingine aende, lakini mimi siwezi kwenda kwa kuwa nina kigugumizi. Lakini Mungu alihangaika kuhakikisha kwamba anaenda. Lakini ninajua mtu mmoja ambaye alibeba kusudi la Mungu kwenye maisha yake, azae taifa la Israeli. Huyo ni Yakobo. Na kusudi la Mungu likiwa ndani ya mtu, usijaribu kusimama kinyume cha kusudi la Mungu ndani ya mtu. Maanake Mungu atafanya mapenzi ya Mungu na ufalme wa Mungu utatimizwa tu kwa huyo mtu ambaye amebeba kusudi la Mungu. Unajua why? Iligharimu Isaka awe kipofu na apofushwe macho asione, ili ambariki Yakobo, kwa maana angekuwa na macho yake sawa sawa, asingembariki Yakobo, angeng'ang'ana kumbariki Esau ambaye hakubeba kusudi la Mungu la kuzaa taifa la Israeli. Kwa hiyo huko makazini ninawaombeni sana, kuna waliobeba kusudi la Mungu. Ukipambana naye umepambana na kusudi la Mungu na hautaka ufanikiwe kwa jambo lolote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninawaombea wale ambao mmebeba kusudi la Mungu kwenye maisha ya kwako, hata huko kazini, atokee tu Rebeka atakaye kutia moyo ya kwamba unaweza, endelea mbele, songa mbele. Mama yake Yakobo ndiye mama ambaye aliyeitwa Rebeka, aliyekuwa amemsaidia Yakobo saa ya mashaka yake, pale baba yake alipomwambia harufu ni ya mwanangu Esau, lakini sauti ni ya mwanangu Yakobo. Nani wewe mwanangu? Akataka kutupa na ile hotpot na chakula alichokuwa amebeba, lakini mama yake Rebeka akamwambia usiogope, just move forward, endelea mbele. Na mimi ninakuombea awepo Rebeka wa kwako. Oh my God. Na pengine asubuhi ya leo ninaweza nikawa Rebeka wako wa kukuambia endelea mbele kwa jina la Yesu. Bado umebeba kusudi la Mungu, bado kuna mahali unaenda na utafika mahali ambako Mungu amekusudia. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Lakini nataka nisimame kwenye madhabahu hii, ninakutakia baraka za Bwana asubuhi ya leo. Kwa hakika lile kusudi la Mungu likatimie kwenye maisha ya kwako. Kama kuna mtu yeyote ambaye amekusudia kusimama kupambana na kusudi la Mungu kwenye maisha yako, hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Oh my God, oh my God. Yule Mungu aliyesababisha Yakobo akapokea baraka na macho ya Isaka akapofuka, akatoa baraka asione mahali anakobariki, huyo Mungu aende pamoja na wewe kila mahali, iwe kaskazini, iwe kusini, iwe mashariki, iwe magharibi, kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako. Wanaosema amina wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Sema haleluya.
Na ninatangaza kwenye madhabahu hii, wale wote wanaoshindana na kusudi la Mungu kwenye maisha yako hawatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hawatafanikiwa. Hekima yao sio kitu, maarifa yao sio kitu, ufahamu wao sio kitu. Hapata kuwa na uganga kwa Yakobo, wala hapana uchawi kwa Israeli. Tangu sasa habari za Israeli zitasemwa. Oh my God, lile kusudi la Mungu ambalo Balaamu na Balaki waliinuka kutambika na kuroga kwa ng'ombe 21, kondoo 21 na mbuzi 21 na madhabahu 21, wakajenga mara tatu, haikuwezekana. Ninasimama hivi leo, hakuna uchawi utakaoondoa kusudi kwenye maisha ya kwako. Kusudi la watoto wako litasimama, kusudi la biashara, kusudi la karama, kusudi la kipawa, kusudi la Mungu litasimama kwenye maisha yako. Washindi waseme amina. Wanaotembea kwenye kusudi wapige vigelegele. Na mimi ninakutakia baraka za Bwana. Nenda na kusudi la Jehova katika kila unalolifanya litafanikiwa. Sema amina.